Niruhusu neno hili likapate makao katika maisha yetu, kwa sababu kwa nguvu zetu kama wanadamu tunajitahidi, lakini tunafika mahali tunachoka. Safari ni mrefu. Huu mwili wakati umeasi, umekwenda mbali na Mungu, umekuwa ukipigwa vita sana na vishawishi vya dunia. Lakini kwa sababu mwimbaji alisema kwamba Mungu hakutuacha peke yetu, alituachia mwalimu mkuu ambaye ni Roho Mtakatifu, na huyo ndiye anatuwezesha kutembea katika neno la Mungu. Amen. Amen. Ukiwa huna Roho Mtakatifu, Ukristo wako uko mashakani. Kama huna Roho Mtakatifu, Ukristo wako uko mashakani. Na kwa sababu ya hiyo, watu wengi ama watu ambao wanasema ni Wakristo hupenda kuwa na Roho Mtakatifu, wanapenda kuwa na Roho Mtakatifu, lakini wanashindwa watampokeaje Roho Mtakatifu. Njia za kumpata Roho Mtakatifu ndizo wanazikosa. Sasa wakati tuko kanisani kama hivi, unapoona au yasemaka kwa lugha, unaanza kuhisi labda mimi sikuwa na Roho Mtakatifu ama aje. Tunaona mwenye anasema kwa lugha